Tunapokuwa tunatumwa majukumu tena ya kiroho. Majukumu yetu ya mtaani tuko tayari. Sherehe ndogo ya mtaani tuko tayari kununua kanga zile zenye maneno, kucheza siku na nini, kuna vyote hivyo tunavifanya na tunachangia tu, lakini nenda kanisani ulizia huyo mtu zaka ametoa shilingi ngapi. Nenda kanisani umeitishwa mchango, uangalie je, katika jumuiya yake amehamasisha vipi. Tunakuwa sifuri. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu hatujamweka mbele. Kwa hiyo tayari mtu awe anakubalika, lakini awe mcha Mungu, awe mtu wa upendo, awe na tabia njema, maadili mazuri, lakini vile vile awe na upeo wa kuona mbali kwa ajili ya kusaidia kanisa la Mungu na jamii yote kwa ujumla. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba nisiongee muda mrefu sana. Mimi nimezoea kuongea muda mwingi kwenye redio, kwenye TV, naweza nikajikuta naongea kama baba yangu yule aliyeambiwa awe na tahadhari asije hapa akaongea muda mrefu. Kwa hiyo na mimi naomba niishie hapo. Yale ambayo baba alipenda niyaongee, basi nimewashirikisha. Tumsifu Yesu Kristo. Ave Maria. Hongereni sana, Mungu awabariki sana.
Asante sana, asante. Makofi, makofi kwake mwakilishi wetu, mgeni wetu. Hakika ni neno linalotujenga. Tunashukuru kwa ujumbe kutoka kwa mkurugenzi, tumepokea, si ndio? Tuko tayari kutumika, tuko tayari kuwa injili ya Mama Maria katika maparokia na familia na jumuiya zetu.
Ndio. Nikutumie nini? Yaani details.
Ehe, ametugusia hapa leo tuna mambo ya msamaha.
Nani hao hapo?
Leo tumefundishwa mambo ya msamaha, tumefundishwa pia kumjali kwanza jirani, si ndio?
Hao hapo. Piga picha, piga picha. Wametoka parokia mbalimbali.
Jirani yako ni nani?
Mikoba mnauza bei gani?
Sio Mkatoliki tu, tumeongezewa jingine, si ndio?
Tunauza 10,000 10,000, lakini kama ukichukua na ile mikoba tunafanya 20,000 vyote.
Ehe, maana ndio tunaoishi nao, tunakwazana nao na wenyewe pia
Ah,
Kwa
wanastahili msamaha kutoka
sawa,
tunatoa ile
kwetu. Tumsifu Yesu Kristo.
mikoba yenyewe nimeshaichukua.
Katika vyama vyetu vya kitume kwenye ngazi za parokia na baadaye ngazi ya jimbo, kuangalia wale wadhaifu ambao labda hawashiriki vikao, sababu huwa katiba nyingi usiposhiriki mara tatu mfululizo ina maana unakuwa umejivua. Sasa je, wale wasioshiriki tunajitahidi kuwatafuta au tunawavua tu, tunawaambia tugaie beji zetu? Tumejaribu kutathmini, kuwa na upendo, kuangalia changamoto gani wanapitia, au tukikutana ni sala na kuombana michango peke yake. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tunaona tunawiwa kama viongozi, kama watumishi, sababu tunafahamu kwamba uongozi ni utumishi ndani ya kanisa, tofauti na katika dunia yetu nyingine, kwenye maeneo yetu mengine ya kazi, huko kwenye jamii na kwa Kaisari, lakini ndani ya kanisa ni utumishi, na hicho ndo ambacho tumeambiwa na Kristo mwenyewe. Kwa ambaye anataka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu. Kwa hiyo kitu cha msingi kwamba majitoleo ambayo tunayatoa ndani ya vyama kusudi vikue, hizi alama ni fursa kubwa sana na ni baraka kwetu. Unaweza usiione kwa macho, lakini Mungu anafanya baraka nyingine sisi hatuzioni. Unaweza ukajikuta wewe unasali, unajitolea kwa ajili ya kuendeleza utume wa Rozari Hai, lakini Mungu anakusaidia kwenye familia yako. Kuna mambo mengi tu ambayo kiroho Mungu anayaepusha kwa ajili ya kuhakikisha familia mnaendelea kwa salama kimwili na kiroho. Kuna familia nyingi wamefanikiwa, wamekuwa wabinafsi, lakini wanajuta sasa hivi. Unaweza ukawa na pesa, mtoto hataki shule. Una pesa, mtoto anavuta bangi au madawa ya kulevya. Unajiuliza ubize wako umeishia wapi? Nafikiri igizo la mtoto mlilisikia. Mtoto ananyanyasika, mama yuko bize anatafuta nini? Pesa. Baba yuko bize, na baba sisi wengi tukitoka tunataka tupite vijiwe, tunywe kawaini, tunywe kabia, tuongee mawili matatu. Kumbe familia huku inateketea. Mtoto wako unaweza akawa na mgeni, yeye ni mtoto wa kike akawa na rafiki wa kike, kumbe nako kuna hatari. Sio tu mpaka awe mtoto wa kiume kwa wa kike. Siku hizi hata mtoto wa kiume kwa kiume nyumbani unaona ukimya asubuhi mpaka jioni. Baba huko kwenye simu, mambo ya mitandao, mama yuko kwenye simu, basi na watoto chumbani kwao wamejifungia wako kwenye masimu. Na nyumbani tumeweka nini ile wifi? Kila mtu yuko bize, unaona ndio furaha yenyewe. Wazazi mnaonana kwenye grupu la WhatsApp kwamba kuna baba, mama na watoto, mnachati kwenye nini? Kwenye WhatsApp. Kumbe familia zinateketea taratibu. Kwa hiyo naomba uinjilishaji wa kina uanzie kwenye familia zetu, tujione majitoleo.
Kuna hili swala la Beijing ambalo lilikuja, ni kweli ni zuri sana kwa ajili ya mama kujiendeleza, kuwa na maendeleo, lakini tukasahau majukumu msingi ya malezi ya familia ya mzazi kuwepo. Kwa kama Rozari Hai tunaona wamama ni wengi sana, ndio maana hilo naomba niliongee, tuangalie katika uinjilishaji wetu wa kina unaanzia kwenye nini? Kwenye familia zetu. Tuziombee wakati tunaombea wengine, tunaombea mababa, tunaombea wakosefu wengine, lakini tusisahau kuombea familia zetu. Tumeambiwa apandaye haba anavuna na apandaye kwa ukarimu. Hata kwenye vyama vya kitume tumeumbwa na kalama tofauti, tutakaa kwa upendo. Hatutaanza kuangalia na mbona fulani hajatoa mchango, ndio inakuwa sababu ya kuanza chuki na kuanza vyama vya kitume kuyumba. Hilo naomba sana tuliangalie katika vyama vya kitume. Umepewa vingi, toa kingi. Umetoa kidogo, toa kidogo, lakini shiriki basi, tumia nguvu zako vizuri. Nimeeleweka hapo eh? Ni cha msingi zaidi. Tukumbuke kwamba majitoleo yetu kwenye vyama vya kitume. Nimefurahia sana baba ambaye alikuwa mwanafunzi, sasa hivi ni baba, ameelezea historia, ameelezea hata jimbo la Musoma kwamba inawezekana wanatuzidi Dar es Salaam. Si ni aibu kweli Musoma anatuzidi Dar es Salaam? Ni swala la aibu. Uongo au sio kweli? Yaani bado sisi kama wana Rozari Hai tunatakiwa kufanya jitihada kubwa kutafuta wanachama wapya. Tukakatishwa tamaa kwa sababu hakuna mkamilifu, tutaogopa. Wengi wanaogopa kujiunga kwenye vyama vya kitume, kujifunza na kujiunganisha na Kristo kwa sababu wanahisi kwamba walioko kule ni nini? Ni watakatifu. Hakuna watakatifu, tuko kwenye wapi? Mbinguni, katika hii dunia ambayo tunafanya nini? Tunasafiri. Kwa mimi naomba kitu kimoja, bado Rozari Hai tuko wachache. Hili ni tukio la kijimbo kwa Rozari Hai. Kwa hiyo ina maana bado jitihada kubwa inahitajika, na mimi nawaomba kila mwanachama ajiwekee mkakati kuangalia, je, mimi naweza nikatafuta watano wakaongezeka, tukawa pamoja, tuweze kushikamana, kushirikiana. Kwa hiyo hilo ndio tulibebe kama jukumu letu. Kwa hiyo mimi nawaombea sana, na vile vile nimekuja hapa kwa niaba ya baba mkurugenzi utume wa Walei Father Vitalis Kasembo, ameomba vile vile nimwakilishe kwa sababu ya majukumu yake mengine. Nilikuwa Bagamoyo jana kwenye kikao cha kamati tendaji jimbo kuu la Dar es Salaam, jimbo kuu la Bagamoyo na jimbo la Morogoro kwa ajili ya kuangalia jinsi gani tutakitegemeza chama cha Moyo Mtakatifu wa Yesu kwa jimbo jipya la Bagamoyo. Kwa hiyo nimetokea Bagamoyo asubuhi huko ndio nimekuja kuungana na nyinyi leo hapa. Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo. Ave Maria. Ave. Asanteni sana.
Asante sana. Asante sana kaka Gordon, mwenyekiti wetu, bosi wetu vyama vyote vya kitume, huyu ni bosi wetu jimboni. Asante sana. Nimetambua uwepo.